Wakati huu ndugu waandishi wa habari, habari za wakati huu ndugu wa Tanzania, karibuni sana kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari ambapo tumelazimika kuwaita mchana huu kuja kuwaeleza mawili matatu kuhusiana na Simba Sports Club, na tumelazimika kuwaita kutokana na uhitaji mkubwa wa waandishi wa habari kutaka kupata maelezo na ufafanuzi na msimamo wa Simba Sports Club kutokana na adhabu ambayo tumeipokea jana kutoka Shirikisho la Soka Barani Afrika la kufungiwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu wa tarehe 19 dhidi ya Constantine. Lakini kabla ya kufika na kueleza kuhusiana na kile ambacho tumekusudia kueleza kwenye sakata hilo, kwanza tuanze kwa kutoa taarifa fupi kuhusiana na maendeleo ya kikosi chetu kuelekea katika mchezo wetu wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kikosi kimerejea jana kutoka Angola. Jana vijana wakapumzika, na leo hii Jumatano vijana wameingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi, na wameingia kambini pamoja na wameingia mazoezini pamoja na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo. Sisi Simba Sports Club tunautazama mchezo huu dhidi ya Constantine kama moja kati ya michezo muhimu sana ambayo tunapaswa kufanya maandalizi makubwa ili tukapate matokeo makubwa. Ziko sababu kadhaa ambazo zinatufanya tuingie kwa nguvu katika mchezo huu. Sababu ya kwanza ni kutokana na ukweli ya kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa ukilinganisha na timu zote ambazo tumecheza nazo hatua ya makundi kwenye kundi letu, kundi A. Wakati draw ya makundi inapangwa, Simba ndo tulikuwa timu kubwa kwa maana ya favorites kuliko timu zote tatu ambazo tumepangwa nazo. Kwa hiyo unapokwenda mwishoni mwa hatua ya makundi, lazima uoneshe huo ukubwa wako kwa kuongoza hilo kundi. Kwa hiyo tunahitaji kuongoza kundi A ili kuthibitisha kwa vitendo ya kwamba sisi ni wakubwa katika wapinzani wote watatu ambao tulikuwa tumepangwa nao. Lakini sababu nyingine ya msingi zaidi ambayo inatufanya tuutolee macho mchezo huu, licha ya kwamba tumeshafuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini tunataka kutengeneza mazingira mazuri katika mchezo wetu wa robo finali. Nyote mnafahamu ya kwamba ukiwa wa kwanza kwenye kundi lako, kwanza kuna raha ukimaliza wa kwanza kwenye kundi, yaani wewe ndo mwenye akili kwenye hilo kundi kuliko wengine wote. Kwa hiyo inakuwaga na raha yake fulani hivi kumaliza wa kwanza. Ndio kitu ambacho tunakitafuta sisi Simba Sports Club, kumaliza wa kwanza. Lakini tunafahamu ukimaliza wa kwanza kwenye kundi lako kwenye mechi ya hatua ya robo finali, kwa kuwa wewe ni kontawa umemaliza wa kwanza, basi mechi ya robo finali, mechi ya kwanza unaanzia ugenini, mechi ya marudiano unakuja kumalizia nyumbani. Hiyo ni faida kubwa mno, kwa sababu mechi ya kwanza utajua unafanyaje ugenini, alafu mechi ya pili unakuja kumwangamiza mtu, unakwenda hatua ya nusu finali. Hii nafasi ya kuanzia ugenini tuweke wazi ya kwamba tunaitaka sana wanasimba. Tunataka robo finali twende tukaanzia ugenini, nusu mechi ya marudiano tuje Benjamin Mkapa tunamwangamiza mtu nyama na kwenda nusu finali. Kwa mahesabu yetu ambayo tumeyapiga, tuna imani kubwa kabisa tukianzia ugenini kwenye robo finali, mechi ya marudiano Benjamin Mkapa, mpinzani wetu hata afanyaje anaacha alama tatu, nyama na kwenda nusu finali. Kila tukiitazama nusu finali safari hii tunaiona bila hata darubini endapo tukiongoza kundi letu. Ndio maana tumewekeza nguvu kubwa sana katika mchezo wa Jumapili ili tuweze kufanya vizuri. Lakini sababu nyingine ya tatu ni kwamba ukitazama katika timu zote tatu za kundi letu, wote tumewafunga kasoro mpinzani mmoja tu wa huyu Jumapili, kwa maana ya Constantine. Sfaxien tumemfunga kwao na kwetu. Bravos tumemfunga kwetu, kwao tumepata sare. Constantine mechi yake ya kwanza ametufunga nyumbani kwao. Sasa Hatuko tayari kuona katika lile kundi kuna mtu anamaliza bila kupitia maumivu ya kufungwa na Simba Sports Club. Tunataka siku ya Jumapili na yeye akaonje pumzi ya moto na ubaya ubwela ambayo wenzake wawili tayari wameshavuta pumzi hiyo. Kwa hiyo ni muhimu mno sisi kwetu kama wanasimba kupata ushindi katika mchezo huo, na ndio maana maandalizi yake yameanza mapema. Mwalimu Fadlu yuko kambini hivi sasa Mbweni, wakifanya mazoezi makubwa, wakifanya mazoezi kabambe kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu siku ya Jumapili na tunaongoza kundi A, tunakuwa tumejisafishia njia ya kwenda robo finali na hatimaye nusu finali.